Leo natamani tujifunze juu ya somo muhimu sana linalosema umuhimu wa wazazi wote wawili kulea kwa pamoja. Umuhimu wa wazazi wote wawili kulea kwa pamoja. Unajua, katika malezi ni muhimu sana kwa wazazi wote kuwa pamoja, hasa katika malezi, kwa sababu kuna vitu ambavyo watoto watahitaji kutoka kwa baba, watahitaji kutoka kwa mama, na vile vitu vyote viwili, kwa maana ya sauti ya mama ukijumlisha na sauti ya baba, maagizo ya mama, mafundisho ya baba yanapokuwa pamoja, yanajenga nguvu kubwa sana katika malezi. Lakini kabla sijazungumza hasa juu ya umuhimu wa wazazi wote wawili kulea watoto kwa pamoja, nataka nikuonyeshe nguvu ya ndoa katika malezi. Unajua, ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, Biblia inasema, kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, watakuwa pamoja. Sasa katika andiko hili linatuonyesha jinsi ambavyo kiukweli tunapozungumza juu ya familia, kwa sababu familia ndiyo mwanzo wa kuunganishwa kwa watoto, baba na mama. Sasa Biblia inasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, alafu ataungana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Unajua, Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa katika bustani ya Edeni, na nikwambie kwamba ndoa ni agano. Hili ni agano ambalo linamuunganisha mume na mke mbele za Mungu. Ni kitu cha tofauti sana, ni agano. Lakini pia umoja huu wa mwanaume na mwanamke ndiyo msingi wa familia. Lakini pia wote wanapaswa kutekeleza jukumu la malezi. Mungu alipomuumba Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, unajua Mungu aliwaambia wakazae na kuongezeka, na jukumu la kulea halikuwa la Adamu peke yake wala halikuwa la Eva peke yake, lakini lilikuwa ni jukumu la wazazi wote wawili. Na ndio maana tunasema familia, yani ule umoja wa mwanaume na mwanamke ni msingi wa familia ambao unapaswa pia, katika ule msingi wanapaswa pia kutekeleza jukumu muhimu sana la kulea familia. Unajua Biblia inasema katika Zaburi 127 mstari wa 3, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Maana yake ni nini? Mungu anaachilia uzao kwa ajili ya hawa watu wawili, mke na mume, lakini ili watunzwe, kwa sababu huo ni urithi ambao Bwana anauhitaji na ataenda kutumia, lakini anatamani kutumia kwa ajili ya ufalme wake na kazi yake. Lakini pia katika ndoa, unajua ndoa huleta ushirika wa karibu, upendo na baraka za Bwana ndoa inapokuwa pamoja. Na fahamu kwamba ndoa ni uhusiano wa kipekee kati ya watu wawili ambao kuna kupendana, kuheshimiana, kusaidiana na kuaminiana. Sasa katika yale mambo yanasaidia, kwa sababu kadiri hawa watu wanapokaa wawili na familia inapokuwa, watoto wanapoendelea kukua, kuna vitu ambavyo wanavijifunza moja kwa moja kutoka kwa wazazi wao. Unajua ni mahali pa kufarijiana katika ndoa na kushirikiana katika mambo ya kila siku. Lakini pia ndoa iliyo katika mapenzi ya Mungu hujawa na baraka, hujawa na amani, hujawa na furaha, na Mungu huibariki hiyo ndoa. Lakini pia tunapoangalia katika ndoa ni msingi wa familia bora. Kiukweli familia yeyote bora imetokana na ndoa iliyokaa vizuri. Familia huanza kwa ndoa kama tunavyofahamu. Watoto huzaliwa na kulelewa katika mazingira ya upendo na ile hali ya malezi na upendo wa baba na mama. Sasa inajenga familia ambayo ina msingi bora sana. Lakini pia tunapoangalia ndoa kwa kweli ni mfano wa uhusiano kati ya Kristo na kanisa. Unafahamu jinsi ambavyo Waefeso inazungumza katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa kwa kujitoa kwa ajili yake. Unaona hayo mahusiano. Ndoa ya Kikristo inaonyesha jinsi Yesu anavyolipenda kanisa lake kwa kujitoa. Huu ni upendo usio na masharti na wa uaminifu. Huo ndio upendo ambao unapaswa kuonyeshwa katika ndoa. Unajua ndoa zikipona, na kuambia watoto wamepona. Ndoa zikiwa na hali nzuri, familia zitakuwa nazo na hali nzuri. Sasa kwa nini ni muhimu sana kwa wazazi wote wawili, baba na mama, kulea watoto pamoja? Nataka tuangalie hapo. Unajua Mungu alipanga familia kuwa msingi kama, yani familia ile mume na mke kuwa msingi wa maisha ya mtoto. Hilo ni eneo muhimu sana. Mungu alikusudia kwamba kiukweli watoto wanapokuwa, ndoa ndio iwe msingi, iwe ndio sehemu ambapo inawabeba hawa watoto. Na nataka tuangalie katika eneo hili. Jambo la kwanza, kwa nini kuna umuhimu wa wazazi wote wawili, baba na mama, kulea pamoja? Kwa nini ni muhimu wafundishe watoto pamoja? Kwa nini ni muhimu wawe pamoja katika malezi? Jambo la kwanza ni ili kuwepo kwa malezi yenye uwiano. Hilo ni eneo muhimu sana, kuwepo kwa malezi yenye uwiano, yani balance. Sasa iko hivi, ukisoma Biblia katika kitabu cha Methali 1 mstari wa 8, Biblia inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Maana yake hapo ni nini? Anaonyeshwa mtoto jinsi ambavyo lazima ashughulike na maeneo mawili. Kwanza atamsikiliza mama, lakini pia atamsikiliza baba. Yasikilize mafundisho ya baba, namba moja, lakini pia usiache sheria ya mama yako. Hizo ni sauti mbili zinazotakiwa kwa mtoto. Kwa maana hayo yatakuwa kilemba kwa neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Hiyo ni Mithali. Maana yake inaonyesha jinsi ambavyo mtoto lazima asikie kutoka kwa baba, asikie kutoka kwa mama, ili aweze kufika katika namna nzuri. Unajua maisha ya mtoto yanahitaji, nikwambie, sauti zote mbili. Zinahitaji sauti ya baba na inahitaji sauti ya mama. Hilo ni eneo muhimu sana. Wazazi wengi sana wanaweza wakajikuta tu kwamba hata kama akilea mwenyewe anaona tu iko sawa, lakini nikwambie kuna umuhimu sana. Kukosekana kwa mmoja kunaweza kusababisha pengo kubwa sana katika ukuaji wa mtoto. Nakwambia mama anapokosekana kwenye malezi ya mtoto anaweza kasababisha pengo kubwa ambalo ni vigumu sana kuliziba. Lakini pia baba anapokosekana katika malezi, kuna pengo kubwa sana ambalo litatokea katika ukuaji na mtoto anavyoendelea kujifunza katika maisha yake ya kila siku. Lakini pia malezi ya wote wawili ni ya kipekee sana, na nikwambie hayana mbadala. Huwezi kufanya option, yani kwamba kwa kuwa hiki hakipo basi hiki kitasimama badala yake. Hili ni eneo ambalo kiukweli malezi ya hawa wazazi wawili hakuna mbadala wake. Ni muhimu sana baba, mama kuhakikisha kwamba wote wanashiriki katika kulea pamoja. Lakini jambo la pili, kwa nini ni muhimu kwa hawa wazazi kulea pamoja? Ni ili kuwepo kwa mwongozo wa maadili na nidhamu. Maadili na nidhamu. Unajua mzazi mmoja peke yake hawezi kutoa mwongozo wa kutosha katika maeneo yote ya maisha ya mtoto. Mama peke yake hawezi kutoa mwongozo wa kutosha kwa mtoto wake. Baba peke yake hawezi kutoa mwongozo wa kutosha kwa mtoto wake. Watoto wanahitaji miongozo kutoka upande mmoja. Unafahamu jinsi watoto wetu wanavyokuwa, watoto wa kike na wa kiume. Unaona jinsi ambavyo mtoto wa kike ana nafasi kubwa, baba ana nafasi kubwa sana kwa mtoto wake wa kike, mama ana nafasi kubwa sana kwa mtoto wake wa kiume. Sasa unaona jinsi ambavyo wanapokosa mojawapo wa mzazi, kuna maadili na nidhamu ambayo inapungua. Unajua mtoto akikosa mzazi mojawapo, yani asipate upande mmoja wa mzazi, kuna changamoto kubwa sana katika maisha yake. Unaweza usione sana wakati anakuwa, lakini kwambie kadiri atakavyokuwa atakavyoendelea kukua na atakapokuwa mtu mzima na kuna vitu atahitaji kufanya, utaona ule upungufu, utaona kuna kitu ambacho huyu mtoto alikikosa wakati mtoto anapokuwa. Sasa tunaposema wapendwa, kuna umuhimu sana wa wazazi hawa kutoa mwongozo kwa pamoja, mwongozo wa maadili na nidhamu. Unajua iko hivi, mtoto akikosea, mzazi lazima wazazi wawe pamoja katika kumsaidia. Mzazi mojawapo asiingie upande wa mtoto. Kama wazazi baba na mama, kuna kosa mtoto amefanya, lazima wote wawili tukubaliane kwamba hili ni kosa. Si wakati tunataka kutoa adhabu au kumsaidia yule mtoto, unaona mama anamvuta mtoto upande wake au baba anamvuta mtoto upande wake. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu yule mtoto atashindwa, yani hataona kwamba kile alichokifanya ni kosa. Wakati wa kutoa adhabu lazima wazazi wote wawili wakubaliane. Kama tumeona kosa hili ni la kumchapa mtoto, baba akianza kumchapa mtoto, mama asiingilie kati na kusema hapana, mwache mtoto wangu. Au mama anapomchapa mtoto, baba asiingilie kati na kusema hapana, mwache mtoto wangu. Lazima tuwe kitu kimoja, tukubaliane. Kama jambo fulani ni kosa, Sisi wote wawili tujue kwamba hili ni kosa. Kama si kosa, tunatafuta namna ya kufanya. Na ikitokea hata mzazi kuna namna ambavyo ameadhibu mtoto na kiukweli hakuwa na makosa sana kwa namna ambavyo yeye alichukulia na kuona hilo jambo, msisuluhishe mbele ya mtoto kwamba wewe baba au wewe mama ulipomchapa unamchapaje huyu mtoto, si sahihi, sio kosa lake na vitu kama hivyo. Sasa lazima tuwe na wazazi, kwa sababu sisi tunajipanga kulea kwa pamoja na kumfundisha mtoto kwa pamoja. Tutakaa wenyewe na kuona namna ya kuweka sawa, hata kama tutakuja kuweka vizuri kwa watoto na kuzungumza nao juu ya kile kilichofanyika kwamba hakikuwa sawa, lakini tukiwa tumekubaliana, tumeungana na wote tumekubaliana vizuri. Unajua mtoto asiwe, nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapo cha muhimu sana. Angalia sana unapofanya malezi, hasa wazazi wawili, mtoto asiwe na uchochoro wa kutenda mabaya kwa kumtumia mzazi mmojawapo. Kwa sababu mtoto akigundua kwamba kila mama anapotaka kuniadhibu baba ananitetea, maana yake huo ni uchochoro ambao anaweza kutumia kufanya mabaya. Au baba anapomwadhibu mtoto alafu mama akamkataza, usimchape mtoto wangu, mwache mtoto wangu na vitu kama hivyo, maana yake mzazi mmoja anatengeneza uchochoro wa mabaya kutendeka kwa mtoto. Kwa hiyo anaweza akawa na mambo yake akajificha nyuma ya mama, akajificha nyuma ya baba, kwa sababu anajua anampa backup, anamsaidia. Sasa hilo ni eneo muhimu sana katika kutoa adhabu. Lazima uhakikishe kwamba mzazi, baba na mama tumesimama wote, tukisema ndio ni ndio, tukisema hapana ni hapana, tukisema hili ni kosa wote tunakubaliana ni kosa, kama si kosa vile vile. Yani lazima sisi wenyewe tusijichanganye, sisi wenyewe tuwe na msimamo thabiti tunaposimamia, hasa katika eneo la kufanya nidhamu. Lakini pia wazazi, mwanzo nimezungumza kidogo juu ya ndoa. Unajua pakitokea ugomvi wa kutofautiana kwa upande wowote, msimhusishe mtoto. Moja ya changamoto kubwa sana katika familia za sasa, panapotokea ugomvi baina ya baba na mama, watoto wanahusishwa katika ule ugomvi, na unakuta kwamba mzazi mmoja anavuta watoto ili wawe upande wake kama hali ya kumhurumia na kumsaidia. Unajua wakati mwingine mama au baba anaweza wakavutana sana na ukajikuta kwamba watoto wakaingia upande mmojawapo, na mzazi mmojawapo anaonyesha ubaya. Mfano mama anaonyesha ubaya wa baba na anawaonyesha watoto ubaya wa mama anaonyesha watoto ubaya wa baba, na watoto wanajiishia moja kwa moja kwa mama, na wakiwa wanajua kwamba baba ni mtu mbaya, na wanamwonea mama huruma kwamba baba anamtesa au anamtenda vibaya. Na kitendo hicho maana yake mama anawaondoa watoto kutoka kwa baba na wanakuja kwake. Ni sawa pia na baba. Baba anaweza akawaonyesha watoto kwamba mama ni mtu mbaya na akaonyesha kwamba anafanya mambo mabaya, na anawavuta wale watoto kutoka kwa mama ili waje upande wake, ili wale watoto waonyeshe hali ya huruma au kumtetea na kumtenga mama na wao wale watoto wenyewe. Sasa hili ni eneo muhimu sana kwa mzazi, wote wawili muangalie na isije ikatokea, kwa sababu ugomvi wenu kati ya baba na mama, tofauti zenu zinapotokea, hakikisha haiathiri mahusiano yenu na watoto. Hilo ni eneo muhimu sana. Hata kama unajua mzazi lazima ufikiri, mnapotaka kufikia mahali pa kuachana, unataka kufanya divorce au kutalakiana, mfano hivi, mliwahi kuwaza juu ya watoto, mambo yatakuwaje juu yao? Kwa sababu ugomvi wenu na matatizo yenu yasilete maathari kwa watoto, kwa sababu wale ni Mungu amewapatia. Tuliona kwenye Zaburi 127 ile kwamba watoto ni thawabu, ni zawadi ambayo Mungu anatupatia, lakini wakiwa zawadi bado ni urithi wa Bwana, Mungu anawahitaji. Hilo ni eneo muhimu sana kufanya. Lakini kitu kingine, watoto fahamu kwamba wazazi hawa watoto ni muhimu sana wasifahamu matatizo mengi juu ya ndoa. Hata kama ndoa zenu zina changamoto, wasifahamu sana. Ninyi simameni kama ninyi, lakini watoto muwalee vizuri. Watoto walikuja na watoto watawaacha. Nikwambie, mlipooana mume na mume, mume na mke na mke, mlikuwa pamoja ninyi watu wawili. Niliona tulisoma mwanzoni pale, mwanaume atamwacha baba yake, mwanamke vile vile, wataungana na kuwa kitu kimoja, mwili mmoja. Sasa fahamu, mtakaa pamoja, alafu Mungu ataleta baraka za watoto. Watoto mtakuwa nao, fahamu watoto hautakaa nao siku zote, watoto wataondoka. Sasa wanapoondoka watoto, tusiwabebeshe mizigo Yetu kwenye ndoa. Waondoke wakiwa salama, wasiondoke wanaenda kujenga familia zao, wanajua lakini mama hakumfanyia vizuri baba au baba hakumfanyia vizuri mama. Hiyo inaleta jambo gumu sana na inaweza kuleta utengano kwa familia, watoto wasijisikie vizuri kurudi kuonana na mama au na baba. Lakini pia jambo hili pia laweza kuathiri ndoa zao baadaye, kwa sababu mtoto wa kike hata mwamini mwenzi wake wa kiume, au mtoto pia wa kiume hata muamini sana mwenzi wake. Sasa ni muhimu sana tujitahidi wazazi kuhakikisha kwamba ndoa, hata kama kuna changamoto, najua kuna wakati mwingine mambo yanaweza kawa mengi katika ndoa, lakini hayaathiri eneo la malezi hasa kwa watoto wetu. Lakini jambo la tatu, kwa nini ni muhimu wazazi wote wawili kulea watoto, baba na mama? Jambo la tatu ni kuwepo kwa msingi imara wa kiroho. Hili ni eneo pia muhimu. Ikiwa mzazi mmoja hayupo, mtoto anaweza kukosa kuongozwa kiroho ipasavyo, hasa kama mzazi aliyebaki hana muda na maarifa ya kumfundisha mtoto neno la Mungu. Sasa unaona jinsi ambavyo inaathiri eneo la kiroho, kwa sababu mzazi mmoja wapo anaweza asiwe na nguvu sana kwenye malezi. Sasa anapoachiwa mwenyewe, unakuta watoto wanakosa ile misingi imara ya kiroho. Unajua Timotheo wa pili sura ya 1 ule mstari wa 5, Biblia inazungumza, Paulo mtume anasema akiwa anamwandikia Timotheo, anasema nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo niliona kwanza kwa mama yako Loisi na niliona kwa bibi yako Loisi, alafu nikaiona kwa mama yako Eunike. Anasema nami nasadiki wewe nawe unayo imani hiyo. Ukiangalia hapo utaona jinsi ambavyo Paulo mtume anatuonyesha jinsi ambavyo hawa wazazi Loisi walikaa vizuri na wakahakikisha imani ya Mungu wa kweli inaenda kwa Eunike, Eunike naye vile vile kwa Timotheo. Sasa kuwepo kwa misingi imara ya kiroho inamtegemea sana wazazi wote wawili. Lakini jambo lingine la pili, kwa nini ni muhimu wazazi wote wawili kufanya malezi kwa watoto wao? Ni ili kuwepo kwa mfano wa maisha ya ndoa. Eneo muhimu sana. Lazima watoto wanapokuwa wafahamu, tunapolea msichana binti wa kike katika familia, huyo ni mke wa mtu. Unapolea kijana wa kiume, maana yake huyo ni mume wa mtu. Sasa mtoto asiyelelewa na wazazi wote wawili anakosa kujifunza kwa vitendo jinsi ndoa inavyoendeshwa. Sasa kama ndoa tu imekuwa na fujo na vurugu, unawachanganya watoto. Watoto wanashindwa kuelewa kwamba ndoa inakuwa kwa namna gani. Sasa lazima uwe naye. Anashindwa kuelewa hivi upendo kwenye ndoa inakuwaje. Anashindwa kuelewa kusameheana katika ndoa kunakuwaje. Anashindwa kuelewa kushirikiana katika ndoa kunakuwaje. Na anajikuta kwamba ndoa yake inaweza kuwa katika hatari. Yaani ndoa zao zinaweza kuwa katika hatari kama ambavyo ndoa yako wewe ilivyo. Sasa hilo ni eneo muhimu sana. Ndoa zetu zinaandaa ndoa za watoto wetu. Fahamu, anajifunza kila kitu mtoto kwa vitendo. Anaweza akawa mtoto wa miaka 5, anaanza kujifunza juu ya ndoa inavyokuwa. Miaka 6, miaka 7, pata hiyo picha. Miaka 8, miaka 12, miaka 13, miaka 20, anajifunza ndoa inakuwaje. Sasa ndoa zikiwa za vurugu, maana yake na ndoa zao tunatengeneza mazingira magumu sana juu ya ndoa zao. Hilo ni eneo muhimu sana. Lazima ndoa ziwe zimetulia, lazima ndoa zikae vizuri, ili masomo wanayopata wajifunze vizuri kutoka kwetu hawa watoto. Lakini jambo lingine la tano, kwa nini wazazi walee pamoja? Ni tunataka kuwaepusha watoto na hali ya kuathirika kisaikolojia. Watoto wanaokuwa kwa mzazi mmoja wanapata changamoto nyingi sana. Watoto wanaokuwa bila mzazi mmoja wanakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuathirika kisaikolojia. Naposema hivyo namaanisha nini? Wanakumbwa na huzuni, wanakumbukwa na msongo wa mawazo, wanakuwa ni watu wenye hasira, wanakuwa ni watu wenye chuki, kwa sababu wanaona kwamba dunia imewakataa. Familia, unaweza kukuta familia amebaki na mama peke yake, watoto wanaona baba amewatelekeza. Kuna familia ambazo baba ametelekeza familia, au zingine mama ametelekeza familia, baba mwenyewe anapambana na watoto au mama mwenyewe anapambana na watoto. Sasa hao watoto lazima waathirike kisaikolojia. Wakati mwingine wanakuwa na huzuni, maana walizoea, wamekuwa wakiwa na baba, sasa wanajisikia vizuri, huzuni na kuwepo, msongo wa mawazo, hasira wakati mwingine na chuki wanakuwa nayo, kwa sababu wanaona ni watu ambao kiukweli wameonewa, hawajatendewa haki katika maisha yao. Lakini jambo lingine, jambo la sita, Kwa nini wazazi walee pamoja? Ni ukosefu, yani wasipolea kwa pamoja kutakuwa na ukosefu wa upendo na ulinzi na usalama wa kihisia kwa watoto wao. Sasa fahamu kwamba mtoto anajisikia vibaya sana kama hawi na mtu wa karibu na yeye. Hajisikii kuwa salama, hajisikii kupendwa vya kutosha, hasa pale anapokuwa na mzazi mmojawapo tu. Unajua, anahisi kama mzazi mmoja anamwonea au kuna mambo ambayo hayaendi sawa, anajisikia vibaya. Sasa hiyo ni kwa sababu ya wazazi wawili kukosekana. Unajua, wakati mwingine unaweza kukuta katika familia baba yupo, mama yupo, lakini kwenye eneo la malezi wanatelekeza, hawashughuliki nayo, ni kama wameacha. Watahakikisha wanawapeleka watoto shule, watashughulika na masuala ya kijamii ya watoto wao, lakini eneo la kuwakuza na kufanya malezi na kufanya ile meaningful conversation, mazungumzo ya kuwajengea tabia njema, unakuta wengi hawashughuliki nayo. Hilo ni eneo muhimu sana. Lazima wazazi wote wawili washughulike kuhakikisha kwamba watoto wanahisi wako salama kihisia, wanahisi kuheshimiwa na kupendwa katika ulimwengu wao. Lakini jambo la sita ambalo ni la mwisho, kwa nini ni muhimu? Tunataka tuondoe hatari za kuiga tabia mbaya. Unajua iko hivi, bila uangalizi wa karibu wa wazazi wote wawili, mtoto anaweza kuiga tabia mbaya kwa marafiki, mitaani na hata katika mitandao. Hilo ni eneo la kuzingatia sana, maana hana uangalizi wa karibu, hana wazazi, hana watu wanaomsaidia. Anapogundua kuna tabia, kuna kitu kipya kimeingia, kuna tabia mpya ameiga kwa marafiki, kuna tabia mpya ameingilia kwenye, ameenda kwenye mitandao au mitaani, nani anaweza kuondoa zile tabia ambazo zimeingia mpya? Je, nani anaweza kusimama na kuziondoa? Hilo ni eneo muhimu sana. Sasa kama hakuna uangalizi wa karibu wa baba na mama kwa pamoja, mtoto anaathirika. Lakini pia bila uongozi wa kutosha kwa wazazi wote wawili, mtoto anaweza kuingia kwenye vishawishi kwa urahisi. Mzazi ni kiongozi, wazazi ni viongozi wanaoongoza watoto wao, wanaoongoza maisha ya mtoto ili aweze kufikia katika hali nzuri. Unajua, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maana yake ni nini? Hawa watoto wanaweza kuwa na marafiki wengi, wakawa na mazungumzo mengi, wakawa na vishawishi vingi, wakawa na watu kule shuleni. Unajua tukae na watoto muda mrefu, wanakuwa kule shuleni, wanakuwa na mambo mengi. Sasa kule kama hakuna mtu anapokuja nyumbani, kama hakuna mtu anayesimama na kuwasaidia na kuondoa vitu vilivyoingia, maana yake kuondoa hatari ya tabia mbaya, maana yake itakuwa ni hatari sana. Sasa ni muhimu sana baba na mama kuhakikisha kwamba wanafanya malezi kwa pamoja. Usimwachie mwenzako, hilo ni jukumu lenu wote wawili. Sasa napomalizia somo langu, fahamu tu kwamba Mungu alipanga familia kuwa msingi wa maisha ya mtoto. Familia ni msingi wa maisha ya mtoto na ndio mpango wa Mungu. Na malezi ya wazazi wote wawili ni ya kipekee na hakuna mbadala. Fahamu hiyo. Hakuna chochote kinachoweza kuingia mbadala wa ninyi wote wawili kulea watoto wenu. Lakini pia mama ana mchango wake na baba ana mchango wake katika kukamilisha malezi ya mtoto. Fahamu hilo ni eneo muhimu sana. Lakini pia la mwisho, kukosekana kwa mzazi mmojawapo kunaweza kusababisha pengo kubwa sana katika ukuaji wa mtoto, hata ukamwathiri katika maisha yake yote. Fahamu hayo ni maeneo muhimu. Sasa bila shaka umeona jinsi ambavyo ni muhimu kwetu sisi wazazi, ni muhimu kwa wazazi wote wawili kukaa pamoja na kushirikiana katika kufanya malezi. Ni muhimu wote wawili. Mungu amewapa baraka ya watoto. Mungu amewaunganisha wote wawili, akaachilia hiyo baraka yake ya watoto. Ni muhimu sasa si tu kufikiri juu ya kuwapeleka shule, si tu kufikiri juu ya kuwanunulia mavazi na kufanya mambo mengine, lakini fahamu pia ni muhimu sana kwa kila mzazi, wazazi wote wawili kujihusisha katika malezi. Kaeni pamoja na kulea watoto wenu pamoja, na mtajenga familia yenye nguvu na ambayo itakuwa na utukufu wa Mungu. Nashukuru sana na Mungu akubariki.